Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Nasibu Junior na Mama Dangote. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video ya Nasibu Junior akiwa na bibi yake kipenzi ambaye ni Mama Dangote. Lakini ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole kwenye ukurasa huu ni ujumbe ambao umewashtua watu kidogo. Ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba bibi akiwa sambamba na mjukuu wake kutoka Nairobi, mbona pambe tu, wajirani yuko wapi jamani, waje wacheze wote. Oh, wajirani yuko wapi jamani, waje wacheze wote. Kwa waliosoma Cuba nadhani mtakuwa mnamfahamu wajirani. Alikuwa anamaanisha ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Ni mtoto wa jirani yuko wapi ili waweze kucheza naye. Moja ya video yenyewe ni hii hapa ambayo Mama Dangote akiwa anacheza na Nasibu Junior. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau baada ya Juma Lokole kuposti moja ya video hii. Walikuja kuzungumza nini? Walikuja kusema nini?
Wow.
So many what?
So many. Three.
How many are the balls?
Look at the ball. Three.
Angel, love it. Hiyo nalifunga kwa hapo eh? Bali. Wow. So this is for you, babe. Have a good time, enjoy. You cute as fuck.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Moja ya video ambayo ameposti Juma Lokole, lakini wadau mbalimbali wamekuja kuzungumzia moja ya video hiyo na caption ambayo ameiandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba jamani, mpeni attention na mtoto wa Hamisa, akaweka emoji za kulia, mnamtenga mno au kwa kuwa mnahisi ni mtoto wa Jagwa. Lakini huyu akaja akamjibu akamwambia mpe wewe attention, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu naye akaja akamjibu akamwambia kwamba wewe unaongea kama nani, hiyo ni mambo ya familia, wanajua wenyewe jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba watasubiri sana kumpa attention mtoto huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I'm poor bag Kenya, imagine mtoto anavyoangaliwa ni kama ametoka USA ya Kenya, ni USA ya East Africa. Lakini huyo akasema kwamba mstaarabu sana. Lakini huyo akaja akasema kwamba ila bibi hayupo happy, wakina Tiffah ndio kila kitu. Bibi hana furaha, wakina Tiffah ndio kila kitu kwake. Mdau huyu ameandika komenti yake hiyo. Ni huyu akasema we naye hujui mtoto wa Tanasha, lakini huyu tatizo lugha jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jua huyo ndio yuko happy naye sasa, we huoni kijiti chote cha Wasafi alikabidhiwa Tom kaka mdogo, kwanza ndo kopi ya mwanae 100%. Lakini huyu akaja akasema kwamba hujaelewa alichomaanisha. Amemaanisha heri wa kina Tiffah akija anakuaga happy, anachangamka kwanza, hata lugha pia ni tofauti na Nasibu Junior.
Lakini huyo akaja akasema kwamba hamkuelewana, amemaanisha yeye anaongelea kufanana na urithi wa mali za baba. Lakini mwanzilishi wa komenti ameongea chemistry ya bibi na mtoto. Huyu mtoto sio mtundu kama wale wa Sauzi, wale wachangamfu sana, wanaongea sana. Nilani alivyokuwa na umri wa kama Nasbu Junior tayari alikuwa anaongea kama Chiriku. Halafu wao wako wawili wamefatana kuzaliwa, kwa hiyo heka heka lazima ziwepo wakiwa pamoja. Lakini huyu akaja akasema kwamba mlipieni basi tiketi aende zake Sauzi, lakini hayatuhusu sisi hayo jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani huyu mtoto sijui kwa nini huwa hamwamini huyu bibi do eh? Yani huyu mtoto sijui kwa nini huwa hamwamini kabisa huyu bibi. Lakini huyu hapa akasema pia na mimi nimeona hivyo jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba umeona huwa anakaa sana anakaa kwa machale na bibi yake sana. Lakini huyu akasema mpeni muda tu atamzoea. Lakini huyu akasema kwamba wewe unaongea kama nani? Lakini huyu akasema kwamba watakusikia tu. Lakini huyu akasema kwamba huyu sasa ndio mtoto wa kizungu, wale wengine watandale, vuruga supermarket, vuruga mitandao, vuruga swimming pool na kadhalika. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, Diamond mkumbuke na mwanao Dailani, mpeleke acheze na mdogo wake. Lakini mtoto kaletwa na nani jamani? Lakini huyu akasema kwamba bibi ana kazi ya kusogeza maputo tu kucheza na mjukuu wake, mbona kimbembe jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba hii familia Wanaisraeli wa Cuba tumeshaelewa wana upendeleo fulani hivi. Zari is typing. Kwa hiyo kwa Hamisa hakumwagia ndani do. Kwa hiyo kwa Hamisa hakumwagia ndani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.